Akatuambia vita ambazo mnafaa kupigana ni mimi ni nyinyi, kile ambacho mnahitaji au mnahitajika ni kusimama tu katika pengo, muone ushindi ambao nitakaompatia. Praise be to God. On Sunday akatuambia kwamba ndiposa nikuja katika hili neno ambalo tumenenewa, ili ni kuonyesha kwamba Mungu wakati wote huwa anatunenea. Lile neno ambalo huwa tunanenewa, it is a continuous, huwa linatupatia tu mwelekeo wa kuweza kuendelea na wa kuweza kushikamana na kupitia katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. On Sunday akatuambia ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye huwa ana uwezo wa kukemea kila ufalme. Praise be to God. Yeye huweza kukemea wanaotuonea na wanaotawala. Praise be to God. Siku ya leo ametunenea na hili neno na anatuambia silaha ambazo tunapatiwa na tumepatiwa sio silaha tu, ni silaha zilizo na uwezo wa kuangusha kila ngome. Praise be to God. Kwa hivyo kila ngome ambayo itajaribu kuinuka kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kinyume na haya madhabahu, kinyume na maisha yako na hayo madhabahu na hayo na ile ngome, na ikaweze kuangushwa na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Aidha ni katika maisha yako, aidha ni katika kihuduma, aidha ni katika familia yako, in every area of your life, kusiwe na ngome au utawala wowote utakaoweza kukuangusha katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ukaweze kusimama katika pengo lako, uweze kusimama na uambie Mungu, sasa nimesimama, na wewe chukua nafasi yako ukaweze kunionyesha ushindi wako, maana uliahidi, na Mungu anapoahidi lazima ataweza kutenda. Biblia inazidi kusema ya kwamba katika mstari wa 5, tukiangusha kila mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Praise be to God. We are in a process, and tuliambiwa ya kwamba, na niliwaambia ya kwamba number 7 huwa inamaanisha completeness. Praise be to God. So the fight that we are fighting, we are fighting it forever, na haitaweza kuinuka tena. Praise be to God. Na ndiposa Biblia inatuambia ya kwamba uwezo ambao tuko nao na nguvu na mamlaka ambazo tuko nayo ni kuweza kuteka nyara kila fikira ambayo inajaribu kuinuka kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kinyume kila fikira, ikiwa kuna ngome imeishi kufikiria kuinuka dhidi ya haya madhabahu, dhidi ya maisha yetu, praise be to God, ni kuiteka nyara. Praise be to God. Na chochote ambacho umeteka nyara, hata wewe ukitekwa nyara unaendanga na unakuwa mtumishi wa mwenye amekuteka nyara. So ni yale mamlaka yaweze kumiliki, yaweze kutumia, tunapoyateka nyara yaweze kutii Kristo. Praise be to God. Na sasa kile ambacho, because in the month of August tunaweza kuanza kupata mwanzo mwingine mpya. Praise be to God. And as we get to the new beginning, we will go there. Tutaweza kuenenda kuteka kila nafsi tukiwa tuko complete, because in this month I believe in God anaenda kutufanya tukawe complete in the mighty name of Jesus Christ. Praise be to God.
And as we are going to be complete, I know each and every soul na kila ngome ingine yeyote inajaribu kujiinua kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu haitaweza kujiinua tena, maana tutaiteka nyara na tutaifanya kumtii Kristo katika jina la Yesu Kristo, because that is the task that we have been entrusted for. Na Biblia huwa inasema, if we can read in the book of Isaiah 58, I think verse 6, huwa inasema ya kwamba yote huwa inaongea about fasting, lakini Mungu alipokuwa akinena akasema, saumu ambayo niliyochagua ni ipi? Ni kuifa saumu iliyo sawa au kufunga kuliko sawa, ni kuenenda kufungua waliofungwa ili muweze kuwaweka huru. So kupitia maandiko ambayo tumenenewa siku ya leo na neno ambalo tumenenewa ni ya kwamba tukaweze kuteka kila nafsi na kila fikiri, kila wazo linalojaribu kujiinua na linalojaribu kufikiria jinsi ambavyo linaweza kuinuka kinyume na mapenzi na kinyume na neno la Mungu. Hilo fikira au hilo wazo tuliteke nyara. Badala ya kufikiria jinsi litaangusha kazi ya Bwana, tuweze kufikiria jinsi ambavyo kazi ya Bwana inavyoweza kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. And to say that tulikuwa katika maombi mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 6, na hata sasa bado tuko katika maombi. Si kusema tumezimia au tukimalizia mwezi wa 6, mwezi wa 7 ati tumemaliza. In fact we have to, tunafaa sasa tuweke kuni zaidi ili tumiliki zaidi. Praise be to God. Tũgũithie rĩciria o rĩothe rĩngĩaria mũgarũ na wendi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Maana neno limetuambia silaha ambazo tuko nazo sio silaha za hapa ulimwenguni, na vita vyetu sio za mwili na damu na nyama. Hapana, vita zetu ni za roho, na sisi ni watawala wa nyumba ya kikuhani. Praise be to God. Ni watawala ndani, sisi ni makuhani ndani ya nyumba ya kifalme kupitia ufalme wake Yesu Kristo. Na ikiwa Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni aliweza kutawala, pia sisi yatufaa tukaweze kutawala kama vile ambavyo Kristo aliweza kutawala katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. So we need to take that chance. We need to say to stand and stand firm, na tuweze kuelekeza mawazo yetu yote katika Bwana na katika kumulilia na kumwambia kama vile ambavyo alituambia kupitia neno lake ya kwamba mtakapoenenda kupigana, kile ambacho mnahitajika ni kusimama tu katika pengo lake, pengo lenu, nao ushindi ni mimi nitakaoweza kumpatia. Praise be to God. So kile ambacho tunahitajika ni kuweza kuenenda na kumwambia Mungu, now God, we are before you and we have stand in our gap. Now we need you to intervene and to show us your favor and your love in the mighty name of Jesus Christ. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akuzidishie na azidi kukutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Unapopungukiwa, Roho Mtakatifu akawe wa karibu sana kukutia nguvu na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. So ni wakati wetu tuzidi kila mmoja